Naanza kunujumu kwa isimu yake Karima, Mola mtukufu wa milele mwenye dawama, zimewaenea watu wote zake neema, swala na salamu kwa mtume zende daima, na jamaa zake na sahaba tuwaswalie, tupate akheri miongoni mwao twingie. Siku ya Kiyama wasimame watuombe, tupate nusura siku nzito ya Jahanama. Haya yanatosha, sendi mno kwa dibaji. Kwa nini na mambo napenda kuyahitaji? Ni hadithi njema ya usiku wa miraji ya mtume wetu mpandishwa katika sama. Ilipowadia Mola wetu kudirisha cheo cha mtume, Jibrilu alimshusha, akaja nyumbani kwa mtume akamwamsha, ondoka silale, Mola wako akuita hima. Alipoamka Jibrilu alipasua kifua cha tumwa takazodhi akaondoa, kisha kikajazwa kila mema kile kifua. Akaja Buraki mbele yao akasimama. Jibrilu kasema, Mola wako akusalimu, tumekuja kuita twende nawe kwake karimu. Upande Buraki kwa heshima na taadhimu. Buraki ni nyama ametoka katika sama. Wakenda kwa mbio wakafika kwenye Madina. Jibrilu kamba, shuka hapa mombe Rabbana, swali kwa vizuri rakati mbili za suna, kisha umsifu Mola wako kwa sifa njema. Wakashika njia wakafika Jabali Turi. Jibrilu kamba, swali hapa upate kheri. Hapa ni mahali Maulana Mola Kahari amemsemeza Nabi Musa maneno mema. Wakafululiza wakafika Baiti Lahamu alipozaliwa Nabii Isa wa Mariamu. Jibrilu kamba, swali hapa penye makamu, muombe Rabbuka hapa pia mahala pema. Na kitika kwenda wakaona watu njiani, na kizinga chake amunguze na bila mini. Ibilisi Jibrilu kasema, soma dua, omba manani. Nabi akaomba Mola wake akakizima. Na katika kwenda wakaona jini njiani, na kizinga chake amunguze na bila mini. Jibrilu kasema, soma dua, ombe manani. Nabi akaomba Mola wake akakizima. Baada ya haya mambo mengi wakayaona, wakaona watu wakipanda mara uvuna. Jibrilu kasema, watu hao mujahidina wendao jihadi.
Jaziwa mema daima. Baada kidogo ikanuka harufu nzuri, Jibrilu kamba ni harufu ya mwenye kheri. Msusi wa nywele akisuka watu vizuri, binti Firauni akisuka kwake daima. Alipomchana shanuo likamwanguka, usikasema Firauni amepotoka. Binti Firauni alinuka gadibika, takwenda mwambia utaona chako kiama. Habari zikenda, Firauni akasikia, akawakusanya mke mume na wana pia, ndani ya mafuta yenye moto akawatia. Ni kaburi lao lifukalo harufu njema, na katika kwenda waliona watu wazima, vinapondwa pondwa vichwa vyao nyundo za chuma. Jibrilu kasema wasoswali swala daima, hilo jaza yao wajaziwa kesho kiama. Na kisha wakenda wakaona wasiowema wanalishwa moto, mishubiri na michongoma, wapigishwa nyinda utasema.
Na kisha wakenda wakaona wasiowema wanalishwa moto, mishubiri na mishongoma, wapigishwa nyinda utasema wana wazimu wanyama. Jibrilu kamba wasotoa zaka nasema. Baada ya hapa wakaona walao nyama wanapokonywa nyama, walazimishwa kula mbovu, wache njema. Jibrilu kamba ni wazinzi wasiokoma, wekina waume wazinio ndio mdaima.
Na kisha wakenda wakaona mtu wa damu
Una watu ndani wegelea wakila sumu.
Jibrilu kamba
Watu hawa wala haramu mali yao yote kwa haramu wameyachuma.
yoyote
Na katika kwenda waliona watu wabaya wakikatwa ndimi kwa mikasi zikirejea, ndiyo hali yao wakikatwa ndimi humea. Jibrilu kamba wazuao wanaposema. Na kisha wakenda wakaona watu njiani waparura nyuso kwa makucha watabani. Jibrilu kamba wasema watu pembeni watafufuliwa, nyuso zao hazina nyama. Na katika kwenda walikuta mitume pia, akawakia kwa salamu wakaitikia. Kisha wakafika nyumba kubwa wakaingia Baitul Muqaddas, nyumba njema yenye heshima. Walipowasili msikiti wenye baraka, waliona nuru pande mbili kimemetuka, nuru ya kaburi la Daudi lotukuka, na ya pili ni nuru ya kaburi la Mariama. Wakaingia ndani wakaswali rakataini, kaona mitume imejaa msikitini. Jibrilu hapo kainuka kadhini, akakimu swala, hawamjui nani mama. Jibrilu kamba waambiwa utatangulia, Na mitume nyuma yako, wewe ndiwe imamu. Ukubwani wako na heshima na taadhimu, kesho utakuwa mwombezi wa wote umma. Baada kuswali kila mtu akashukuru neema za Mungu Mola wake Mola Gafuru, na kila mmoja neema yake akadhukuru. Neema za tumwa zikazidi zao neema. Kisha ikashuka miraji ngazi thamini, imepambwa fedha na dhahabu na marijani. Akapanda tumwa Muhammadi hata mbinguni, wakapiga hodi waingie katika sama. Wakamba ni nani mwenye nuru yenye sama? Jibrilu kasema mwombezi wa wote umma. Akafunguliwa kwa raka na hima hima, wakamupokea kwa heshima na taadhimu. Tumwa kamuona baba yetu tumwa Adamu, akamwamkia mamkio ya Kiislamu, kamba marahaba mtokea kwa salamu. Ndiwe mwenye mbele na mitume yote nyuma. Kisha wakakwea wakafika mbingu wa pili, kabisha mlango wakaingia kama awali. Kamwona Isa na Yahya wote wawili, sura zao moja kama ndugu baba na mama. Na mbingu watatu wakaingia kwa taadhima. Nabii Yusufu akamwona na sura njema, wakaanza salamu, tumwa wetu ndo heshima. Akakaribishwa akawekwa mahala pema. Kisha wakafika mbingu wane wakamwona Nabii Idris wa tano, Nabii Haruna wingu wa sita, Nabii Musa bin Imrana wingu wa saba, Ibrahimu mwenye azma. Kisha wakakwea wakaona hapo walipo Baitul Maamuri imekaa chini ya pepo, wakaingia ndani wakaona mahalapo safu 70 za malaika viumbe vyema. Kisha akataka kuonyeshwa moto mkali, kaona vituko na adhabu ilo kamili. Moto unawaka kuni zake ni majabali, na watu wabaya wasio Mola daima. Kisha wakafika kwenye pepo nzuri sana, wakaona mambo hapana yaloyaona, wala mayawaza kwa moyoni kamwe hakuna, wala msikia mambo hayo akayasema. Baada ya hapa akapewa aliyopewa, mambo matukufu mfano we hutoujua. Akapewa swala 50 akachukua, na umati wake wote wapate neema. Alipomwendea Nabii Musa alimwambia, swala 50 kila siku zinaudhia, bora urejee Mola wako kukuombea, wapunguzie Mola wetu ana rehema. Tumwa karejea kamuomba Mola Karima, anawaombea takafifu wapate umma. Akapunguziwa na Mola we mwenye rehema, zikawa ni tano na tuswali basi kwa hima.